Kadri utamaduni wa kigeni unavyozidi kuwavutia watu wa jamii za Kiafrika, wengi wametupilia mbali utamaduni wao wakidai kwamba umepitwa na wakati. Lakini baadhi wametanabahi kuwa ikiwa wageni wanavutiwa na utamaduni wetu, ina maana ungali una thamani kubwa. Kwa hiyo wanatoa fursa kwa vizazi vya sasa na vijavyo kujifunza na kuendeleza utamaduni wao katika mandhari ya kutumbuizwa kama haya. Hiki ndicho chanzo cha kundi hili la wasanii kuanzisha tamasha la kila mwezi ambapo watu watapata fursa kujifunza kuhusu utamaduni wao.
Tukiendesha tamasha la kuwaunganisha watu na utamaduni, tunatia uhai hadithi, densi na muziki katika mafunzo. Mwishowe tunamfanya mtu aujue utamaduni wake.
Ujuzi wanaoonyesha wachezaji hawa wa ala za muziki za kiasili ni dhihirisho kuwa wamechukua muda kujifunza. Lakini fursa hii ni adimu katika mazingira ya sasa ya elimu ambapo shule zinazingatia tu wanafunzi wapite mitihani ya kitaifa. Hii ina maana kuwa watoto hawapati fursa kutambua na kukuza vipaji vyao bila kuwepo kwa fursa kama hii.
We have to remember that even when somebody is
Tunahitaji kukumbuka kuwa mtu akiwa na kipaji na kuelimika ana fursa zaidi kuliko yule ambaye ana elimu tu. Kwa namna hii hawezi kufeli maishani.
somebody who is only having academics. So this is one way that somebody cannot fail.
Jukwaa hili aidha litatumika kuwafunza watu utamaduni wa jamii zingine ikiwemo zisizo za Kiafrika, kwa matumaini kuwa ndiyo njia mojawapo ya kuheshimu na kuishi vyema na watu wa jamii mbalimbali.
When we talk about cultural diversity, we are talking about us, each one of us having something unique in the culture that we need to be sharing.
Tukizungumzia utamaduni anuai, tunazungumzia kila mmoja wetu kuwa na kitu cha kipekee katika utamaduni wake ambacho anaweza kufunza wengine.
When we talk about cultural connection, we want to bring those diversities together so that we learn to appreciate each other.
Tunataka kuleta utamaduni anuai pamoja ili tujifunze kuridhiana na kuheshimiana.
We are more respectful of that other person because they are from a different culture, but when we connect, then our cultures connect, then the humanity in us will connect.
Hivyo tutachangia wazo la kujenga amani kati yetu.
And so we are hoping in some small way we'll add the idea of building peace between us.
Sambamba na matumbuizo kwenye tafrija hii, watu wanapata nafasi ya kuonja kumbwe au asusa za kiasili kama vile muhogo, viazi na mahindi vya kuchomwa, pamoja na kunywa maji yaliyohifadhiwa katika mitungi ya udongo. Aidha, wanafunzwa jinsi vyombo vya kienyeji kama vile vibuyu hutumiwa katika shughuli mbalimbali. Na bila shaka ni mazingira ambapo familia yaweza kutumbuizwa pamoja huku ikielimishwa na kujivunia asili yao, kwani mwacha mila ni mtumwa.